E bana, vita ndiyo kwanza imeanza, yani ni asubuhi kabisa. Alichokifanya Zuchu hatimaye majibu yake yametoka vile ambavyo wengi tulikuwa tunategemea kwamba hizi ni kama dharau hivi kwa wasanii wenzake, na wengi pia mmezungumza ya kwenu mlioweza kuyazungumza, na mimi nakumbuka pia niliweza kushare na nyinyi hii story hapa juu ya kile ambacho ameweza kukizungumza mwanadada Zuchu kutokea pale Wasafi. Watu wanasema ameanza zile sifa ama tabia za Platnumz Diamond vile ambavyo amekuwa akifanya, na watu wengine wakija kulalamika kwamba majigambo yamekuwa mengi, kwa sababu kuna time pia Chibu amewahi kusema kwamba hahitaji kushindanishwa na msanii yoyote kutokea hapa nyumbani kwetu TZA Tanzania, bali sasa hivi anahitaji kupambana na majiant huko nje, unajua zile kwenye mziki wetu. Sasa Zuchu ni kama ameamua pia kuwa simba jike kwa kuchukua zile tabia za Platnumz na yeye kuamua kufanya alichokifanya. Nafikiri nilikujuza juu ya kile ambacho alikizungumza Zuchu na nikakuahidi pia kwamba nitakuja na majibu ya wasanii wenzake wa kike kwa sababu tayari wamekwisha kumaindi. Na leo nikujuze tu kwamba niko na majibu ya Ruby, niko na majibu ya Nandy mwenyewe ambaye amekuwa anashindanishwa sana na Zuchu, lakini pia niko na majibu ya Maua Sama. Kwa bahati nzuri pia dada yetu dada yao huyu Shilole amekuja kutoa pia ya kwake ya moyoni, ushauri kwa wadogo zake kwa kile ambacho anakifanya. Je, wanafeli? Kama wanafeli wafanye vitu gani sasa hivi? Bwana bwana. Wengine wanasema ni vizuri kama Zuchu amejaribu hivi kuamsha genge, yani walikuwa wamelala sana. Sasa nakumbuka jana kutokea kwenye Twitter ya Zuchu nilikusogezea story ambayo inamhusu Zuchu baada ya kusema kwamba ana ujio kwanza wa kazi yake mpya ambayo ameiona ni kubwa na ameiamini sana, lakini pia aliweza kuandika maneno yanayosomeka hivi, then nije kwa kina Nandy. Alisema, nawashukuru sana wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na Mwenyezi Mungu tu kwa uandishi wangu. Anasema yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea tu. So hapa ndiyo matatizo yalipoanzia. Nafikiri pia ukiwa kama mtoto wa kike, hii hapa ilikuwa lazima uipokee negative. Ni hivi ndivyo pia imeweza kutokea. So nikasema nitaangalia wale ambao wataweza kujibu, lakini kubwa zaidi ni kujuza kile ambacho atakijibu Nandy. So Nandy amejibu kwa kutumia pia lile bifu lao ambalo tunakumbuka Mwijaku alidai kwamba alitumwa aje kumchafua Zuchu kwenye mitandao, kwamba alinyimwa lile dili la ubalozi wa Guinness, ambapo Zuchu alisema aligoma lile dili kwa sababu lilikuwa ni dili la pombe na yeye alikuwa hataki kufanya michongo ya ubalozi wa makampuni ya pombe. Sijui kama unanielewa, lakini Nandy anadai kwamba alimshinda Zuchu kutokana na ukubwa wake na namna ambavyo watu wanamfuatilia. So hivi ndivyo Nandy alivyoweza kumjibu. Nasoma alichokiandika Nandy, then nitasoma kile ambacho amekiandika Maua Sama. Baada ya hapo pia nitapita na maneno ya Ruby. Baada ya hapo pia nitakupitisha kwa kile ambacho alikizungumza Shilole. Nafikiri itakuwa imekaa poa mtazamaji, au vipi? Unaweza pia kunitumia ujumbe sasa hivi kwa kuniambia pia unaitizamia wapi Hot Chamber, lakini unaweza kumshauri pia Zuhura mtoto wa Bi Khadija kwa hiki ambacho amekizungumza. Je, kuna matatizo gani kwenye mziki kama atakuwa anaendelea kuzungumza hivi, kitu ambayo inaweza kumkuta. E bana, baada ya hivyo basi Nandy aliweza kumjibu kwa kuandika maneno yafuatayo. Anasema, wow, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa. Anasema Guinness and guess what? Hapa ameandika wame double the digit, imagine unaamka na 20K na vitu vingine kibao. So hicho ndicho alichokifanya Nandy. Yeye alisema tu kwamba wewe wakati unajisifu kwamba hautaki kulinganishwa na haki na Nandy, ndio kwanza makampuni yanazidi kudouble hizo dili zao za ubalozi. Maua Sama akaja kuandika hapa chini akasema, wasanii tupunguze mikwara, tutauana kwa pressure. Huyo ni Maua Sama sasa baada ya hicho ambacho alikiandika Zuchu. Lakini Ruby kupitia akaunti yake ya Instagram inajulikana kama Mruby Africa akasema, ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. Sasa kumbuka pia Zuchu, Ruby amewahi kuwa na bifu pia na Nandy, amewahi kushindanishwa pia sana tu na Nandy kwamba amekuja kuchukua nafasi ya Ruby. Yani Nandy amewahi kushindanishwa Na Ruby, so imewahi kutokea hivyo, though pia Ruby hakuwahi kujibu chochote, lakini leo nafikiri amepata nafasi pia ya kushindilia, kupigilia msumari, kwa sababu leo amewakusanya wote na ametoa jibu kwamba ngoma za kwao wote hao ambao wako hapo wanajibu hizo comment, yani Maua Sama, Nandy pamoja na Zuchu, ngoma zao wote ukizichukua ndo unapata ngoma moja ya Ruby kwa mwaka mzima mmoja. Yani ngoma zao zote ni ngoma yake moja anayoitoa kwa mwaka. Kwa hivyo ndivyo vitu vinavyozidi kwenda, mtazamaji. Ni game ya kike, huko ndiko ilikofikia. Ya kwako ni yapi dada zetu? Hivi ndivyo walivyoamua kufanya. Unaweza kuniandikia ujumbe kama nilivyokujuza sasa hivi, na mimi pia nitaufanyia kazi vile ambavyo mambo yangu yataweza pia kuniruhusu. Time yangu pia nafikiri imekuwa finyu, lakini nimekujuza kile ambacho kilikuwa muhimu wewe kukifahamu. Nilikujuza nitakuwa na mengi ya kuyazungumzia hapa, lakini nikujuze tu kwamba bado time ipo, Hot Chamber bado ipo, endelea kuitizama kwa karibu zaidi, nitaendelea kukufahamisha kila kitu kutokea hapa hapa moko moko au vipi bwana. Leo ni fresh fulani hivi Sunday, so endelea kuenjoy, endelea kwenda kanisani, endelea kwenda popote ambapo naamini wewe ni fresh kwa ajili ya siku yako hapa muhimu ya leo. Wakikuuliza kazini wako anaitwa nani, waambie mimi ni Samba. Unachokitizama kinaitwa vipi? Ni Hot Chamber. Unatokea wapi? Utatuambia pia, itakuwa inapendeza kinoma noma. See you next time mwanangu.